Na tulipigwa na kona yenye like how does Alpha na kufungaje kona?
Ile ilikuwa experience.
It's not like Alpha is the tallest man in that team.
Ile flick.
No.
Mm.
He left Omondi for the dead. Omondi was just lying there watching. So they were sleeping on the grasses and like, oh, wow.
Now, let me give you
Then Duang told Mazembe, can I see the number at the back? And he showed you, oh, I'm number 21. Then TGM, oh, wow. You are 11 clean sheets. Stop that if you can. That was some goal.
Yeah.
Karibu zaidi tulipomleta Kelly Madada mjukuu wa Iniesta, ndio mambo yakawa yakaharibika zaidi.
Yeah.
Maana Tyson yule sasa achoki. Tyson ule mtoto anakula mpira, anafikiria mpira, anaamka mpira.
Titi mi pregunta se tengo mucha noia. Mucha noia. Utengo unta mañana untra. Ladies and gentlemen, once again, welcome to Big Sports Africa. Of course, this is your number one online football platform that we have right now. Na venye mnatazama hapa hivi, tuko na nyuso za kawaida. Kwa upande wangu wa kushoto tuko na nyuso ambayo imepotea. Ni uso ama nyuso ambayo imepotea. Rama Pasi Milioni, mwana mpotevu.
Miaka ni kubwa.
Rama, salamu alaikum ndugu yangu.
Semaje ndugu yangu? Wa alaikum salam.
Saumu iko sawa?
Nashukuru.
Nami pia nashukuru. Niliona pale umepotea sana, mashabiki wako wameniulizia sana Rama Pasi Milioni yu wapi?
Nilikuwa nimechukua likizo kidogo. Kisa mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu yote yote tumemaliza salama. Sasa nimerudi, mimi nimerejea sasa, msiwe na wasiwasi wala msiwe na papara ya aina yote.
Lakini unajua tu, kwa kawaida umetuzoesha kwa kutudokeza kidogo iwe shairi. Unajua kuna rafiki yangu mmoja ananiambia Rama ni malenga. Kwa hivyo leo kidogo tu tunaomba tu nyimbo nyingine. Kwanza ile nyulimba juzi ni mtoto na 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 na.
Ile la Tusker ile. Unajua Tusker ni mtoto mdogo sana kwangu mimi. Ndio maana nikasema kwa sasa hakuna mtoto kutumwa dukani. Hakuna mtoto kutumwa. Yaani walale mapema.
Hakuna.
Yaani lala mtoto lala nisemezane na mamako. Lala mtoto lala nisemezane na mamako. Nimpige nitakacho nimpate mdogo wako. Kwani mdogo wake ni ile alama tatu zile. Yaani zile alama tatu alizonipa yeye ndo yeye sasa ndo mdogo wake sasa.
Endeleza wimbo alafu chorus inasemaje?
Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema ni shauri yao.
Wape wape. Shauri yao. Asante. Ahlan wa sahlan wa marhaba mandugu na madada, na sio Kelly kwa mara nyingine. Karibu sana Rama Pasi Milioni.
Shukrani kabisa, shukrani kabisa. Kwa wasiojua ni Rama Pass Milioni, shabiki kindakindaki wa FC Leopards. Naam.
Naam, kwa upande kwa karibu na Rama tuko naye binti moja. Rafiki yangu Falipupa angeniambia Mwasiki Toko Sheri. Mayday. Science fiction.
Hata sielewi nasema nini jamani.
Fiona vipi?
Sina mambo. Hadi imeanza kwa Mswahili. Wewe bana ongea Kizungu.
Nifanyaje bana?
Sasa shida ya Fiona ni anajua tu Kisii na Kiswahili.
Exactly. Unajua tu Kisii and hii lugha ya wazungu.
Kiswahili sana Kiswahili. Sasa hivi wazungumza nini?
Aliye hapa ni Viona. Shabiki, umesema kindekinde.
Shabiki kindakindaki, sijui ni timu gani?
Kindekinde. Shabiki wa Shabana.
Yaani Shabana ile masiku kadhaa iliyopita nilimbaka 5.
Ulikuwa wapi ukinibaka?
Lakini ngoja Fiona, mbona leo umebadilisha kofia hivi?
Okubako. Nashangaa.
Unajua.
Si utuvalishie tu venye watu tumezoea.
Leo niko shujaa, leo niko team shujaa. Unajua bado tuna celebrate medal hata kama si yenye nilikuwa nataka.
Unajua kitu moja, kufunga magoli 5 si masiara. Na kufunga, na kwa jumla magoli 9. Si mambo ya mzaha. Si mambo ya mzaha.
Unajua Rama kupigwa na wazimu haikuangi rahisi, so unaelewa mbona.
Mechi tatu Shabana mpiko ngapi?
Magoli 9. Na kwa 9 nikambaka 5. Unajua kuna kufungwa, kuna kubakwa. Gor Mahia walimfunga. Sharks wakamfunga, ila mimi nilimbaka.
Unajua yote iwe kubakwa iwe umekubali, yote tisa ni kitu iliingia.
Au kubakwa.
Iwe ni kubakwa, iwe ni
Oh, mara 5.
Sawa.
nini.
PG hapo mimi nimeweka PG. Maneno aliyosema mandugu na madada ni maono yao. Sihusiki kwa vyovyote. Kwa upande wangu wa mwisho kabisa niko naye mwenyeji. Let me now introduce him in the right way. And my left hand side, my farthest left hand side, we have the apex predator, the tip of the needle, top of the table, the tribal chief.
Wigades.
Wigades himself.
Yeah.
Ladies and gentlemen, welcome to the show. And I want to tell you that last week tulikuwa hapa, Rama ndio hakukuwa, na tulikuwa tuna before Shabana met Gor Mahia, Fiona alikuwa ako na confidence. Nakumbuka nilikuuliza Fiona, out of 5 matches zenye zilikuwa zimepita, mmetokaje na Gor Mahia? Na ilikuwa ni hauna win, si ndio?
Bado sina win.
So tena kwa sasa hivi bado hauna win. But ulitupromise ya sita, kuliendaje? What happened?
Ah, mwenzangu si uliona mwenyewe. Uliona mwenyewe vijana wamejituma. Vijana walichapa kazi. Jamani.
Hatukukatii, tunakuuliza tu maswali.
Mimi hata huwa sikatiwi, mimi ndo katia. Vijana walifanya kazi, walijituma. Na bao tulifungwa ni bao legit. Bao yenye kutoa ilikuwa ngumu, like hiyo win hata haikuniuma. Yeah.
So kwa hivyo unajaribu kusema,
I'm proud. Najaribu kusema vijana wangu walijituma ili tukataa.
So Fiona, are you trying to say that unaanza kukua comfortable na kulose?
Hapana.
Eh?
Nachojaribu kusema ni all factors considered. I'm proud of what the boys did.
Which is
Wajua hatuna coach.
Kwa nini?
Kitu cha kwanza hatuna coach. Tuko na mtu ametoka NSL akakuja. Sitaki kusema mengi juu ya interim, juu I'm not his favorite. He's not my favorite. And I don't think atatupeleka mahali, but that's just my opinion. But looking at what the boys did against seasoned champions, mimi I can't like siwezi wa blame.
Where's your blame?
Tulifungwa bao ya kwanza ilikuwa ya Ufala, yes. Tulipatikana na ilikuwa bao imeenda shule, and then the second goal was a flick. Hiyo flick hata sionangi top league watu wakitoa. Ilikuwa tu bao, zilikuwa bao legit. However they tried, tukapiga comeback pale. After walitufunga ya kwanza tukapiga comeback. Dizo almost scored the second goal, but again ni defender akadhani ako kwa box yake akaclear. But then all in all, mimi I'm proud of the boys hata kama tulipigwa. We only have three members in that technical bench. We have huyo interim. Apart from interim tuko na juggle trainer who is actually, I think, away sija kwa class or something.
Sorry.
And then we have player trainer, Momanyi. Those are the members we have kwa technical bench. You can't compare that na the strength yenye Gor wako nayo. So considering the levels, the difference in levels ya inaitwaje, managing tactically, we did well.
Wikadesi, unajua the reason why nimeacha Fiona amalize is because we first wanted the explanation of what happened, then ndio sasa tuanze sasa show vizuri, because you know, as we always say in this show that losers explain And winners celebrate.
And winners celebrate.
And you know, si poa kucelebrate kwanza before nini, but Wikades, kuna kitu inafanyika hapa. Do you think hii shida yenye sahii, tuachane, mkiwapiga hao kwa bado wamefuta coach, si ndio? Ama ama walikuwa wameshafuta?
No, Walifuta after Sharks.
Oi. Sasa hii shida yenye Shabana wameingia hii ya kuvuta coach, do you think it's going to give them a long term problem, ama unaona kama itakuwa tu ni short term alafu?
Mimi kwangu ile kufuta kwa Okidi ilikuwa premature, if I may say. Because ukiangalia Shabana, is not that una expect much from them. Shabana wamepanda 3 seasons ago. Hiyo season ya kwanza they survived relegation. Yeah. Season ya pili walimaliza round number 5 ama ngapi?
5.
5. Then saizi walikuwa third. So unaona progress. So ni mtu ungempea time kweli unaona progress iko. But unajua the problem, walifuta coach kwa sababu ya pressure tu for few fans. Unaona? Kuna time inabidi sasa u stand firm. Because sasa unafuta coach, mko third on the log. Wenye wako mbele yako sio kwamba ati ni watu ambao wako hapo. Let's say they are there on merit. Ni watu seasoned, eh? So Shabana being third on the log, mimi nilikuwa na 1 plus, ako round of 16 of the cup. So kufuta coach, I don't see why it was coming, because huyu mtu ni coach ambaye amekuwa na February nzuri, ameshinda game nne, amefunga bao saba, he didn't concede, ako nominated for the coach of the month. Then now that amepigwa game mbili, amepigwa na FC na amepigwa na Sharks, una make decision haraka ya kumfuta. Umemfuta, umewacha interim pia bila plans like so unajua there's nothing which is going to change. So going to the match against Gor Mahia, I didn't expect anything different. Fiona said that we are conceding, but I told them we are scoring for fun. So what we do, we outscore our opponents. They were to score, but they were to be outscored. But they gave us a run for our money. They played very well. Because saizi tumecheza na Shabana game sita tangu akuje. The scoreline has always been close, imekuwa close. First leg, hiyo season yao ya kwanza tulipiga home and away. Scoreline ilikuwa 1-0 1-0. Second leg, first nini, second season yao ikakuwa 1-1, tukapiga 1-0 huko. Hii first leg ilikuwa 0-0, hii tukapiga 2-1. So ukienda inakuanga close.
Iko close,
Unajua one thing napenda na Gor Mahia, wanakupiga kiheshima. Yaani kitajiri. Isiwe kama yule maskini sasa akipata anazaa watoto kama 10 pale, tunakupiga kitajiri, watoto watatu, wawili, so kuwapiga vizuri. Unajua kuna scoreline inakuwa respectable. Hata ukiona unasikia anasema kwa head side, ali expect kwamba atapigwa mingi. But wali perform vizuri, they gave us a run for their money, ingawaje walikuwa promised 1 million, but against who? To just a matter of how many goals.
Imekunywa maji.
Nikwambia nikitoka hapa by 6 p.m. itakuwa 3 points. And true to my words, that's what happened.
So as per now, Gor Mahia, you're just counting your points. Umesema wewe hutaki ligi lakini wewe unataka tu kuwin matches zako.
No, Gor Mahia hatutaki point. Hatutaki ligi. We just want to win our matches. That's why we are on 17 wins. Hatutaki ligi. Tunataka kupiga game zetu. Season ikiisha, FKF wataamua watapea nani kombe.
Wape nani kikombe?
We just want to win our matches. That's what we want to do.
Rama pasi milioni.
Kidogo tu.
Aha, yeah, yes, Fiona.
Before ameongelea issue ya coach. As much as hata mi na feel it was
Premature.
Yeah, because we didn't have a replacement ready. Na bado hatuna. Na vile kunaenda sidhani kama tutakuwa tumepata coach before the season ends. But again, kuna vitu zingine zenye, what do I say, zenye ni outside football. When the health of someone matters. So if pressure ikikuwa juu na unaona ita affect huyu mtu zaidi, unampea break kidogo. So with Okidi, for me, I wasn't pro kufuta Okidi. But again, looking at the situation Okidi is in, unasema he deserves that rest.
Ngoja. Did Okidi tell you that alikuwa na pressure?
Yes, ako na pressure.
Alikwambia ama you people have just presumed?
He said it several times.
Because I know as a manager, ukiwa kwa football club yenye iko hapa, yenye expectations ziko juu, of course one of the attributes yenye unafaa kuwa nayo ni to know how to handle pressure.
Yes, now that's where the point comes in that regarding his health plus the pressure of managing a team with people demanding for too much. Let me not say too much, but demanding for the best. Game in, game out. And if any mistake happens, when do you shoulder the blame? You see, for his health.
Hii health mmetoka nayo wapi? Mbona mnapea Okidi?
No, it's common knowledge. It's common knowledge.
It's not about being healthy. Jikoni ikiwa moto, mpishi atoke nje. Isikuwa kama wewe ni his health, sijui nini.
Ndo maana amepumzika.
And then wait, hii pressure ni ya nini? Mbona mna expect so much from it? Unajua ukiona kwamba mapera ni nyekundu, usidhani itatoa damu.
No, because we're a community club.
Don't expect so much from them.
We're a community club.
So what have you won in the past? Ndio sasa ukuwe levels.
We bana, tuko na NSL and that's enough.
Why are you setting standards?
Na ndo tunataka kushinda sahii.
Okay, sawa. Sawa, tutarudi hapo kwa coach. Wacha nimuingize mwenzangu Pasi Milioni. Away from hii kitu yenye wanajaribu kusema kidogo, nataka nikulete tu ndo tuingie hapo. Before mechi niliuliza Fiona hapa, na kwa hiyo squad yako ni players wagani hawatakuwa? Because before match, Fiona was very much confident. Akiniambia hii ya sita. Alikuwa ananiambia tumekutana na Gor lakini hatujawapiga.
Siongeangi hivyo bwana.
Lakini hii ya sita hii tunatoa win.
Siongeangi hivyo, ongea vizuri.
Lakini
Uko mahakamani.
Lazima ifanye hivyo ikuwe feminine, eh?
uko iko
Must be
Hapana bwana.
feminine.
feminine.
Uko mahakamani, uko mahakamani, tulia.
Yeah.
Sasa nikamuuliza Fiona, kwa squad yenu kiplayer mgani mtakuwa mna miss sana? Lakini kwa Kenya aliniambia hawako wanaenda kumiss anyone apart from Bet, ndio alikuwa 50-50 kama Bet ataanza wenye Bet alicheza. So hao watu walipigwa na full squad yao.
Kila mtu alikuwa. Hawezi sema ati hakuna mtu mwenye hakukuwa ama nini haikukuwa. Okola tu hakukuwa, mwenye pia walisema hataki akue. So Shabana alipigwa na full squad yake. So wewe moving forward, kwanza kwa hiyo mechi ulionaje game ya Shabana? Kuna anything imechange venye wameleta huyu interim ama noma?
Sidhani, manake sasa napo ndo vile vile guys amesema hakuwa na ile haja ya kwanza kumvuta Okidi. Sababu si hata huyu assistant ambaye alibaki alitumia ile mfumo ambao kwamba Okidi alikuwa anatumia. Unaona? Sababu hakuna kikubwa alibadilisha. Unaona? Wachezaji walikuwa na wale mfumo Shabana wanacheza game ya Gor Mahia ndio mfumo ambao kwamba walikuwa wakitumia. Kwa hivyo mimi naona ni kwamba kwa sasa bado mambo yatakuwa kuwa magumu kwa sasa kuelekea mbele. Manake kubadilisha kocha kwa wakati kama huu inakuwa ni tatizo. Ligi iko katika moto, imeshika imewaka moto sasa.
Imeshika kasi sasa.
Sasa kumpeleka Okidi nyumbani kwa wakati kama huu ndio sasa wamejiingiza kwa moto zaidi. Vyema wangemwacha amalize msimu, sasa yeye mwenyewe aamue kama atasalia ama pressure itakuwa zaidi ama aondoke zake.
Aondoke.
Lakini unajua kuna saa zingine kuna kocha ambaye kwa kwenye touchline wachezaji wanamsikiza sana. Na kuna ile ni kama undugu ile, yani Okidi alikuwa ameingiana na wachezaji wengi sana pale. Sasa ile kumtoa kwanza hao wachezaji unawacha na gap ni kama yatima hivi. Sio, unaelewa? Ni kama yatima fulani hivi. Sasa kuziba ile gap, Ongwae kwanza na kazi kubwa sana la kufanya. La kuandaa wale wachezaji kisaikolojia ya kwamba ni mimi ndio nipo na hivi ndio sasa ndio kwenda mbele tutakuwa tunafanya mambo moja mbili tatu.
Na je, unaona kwa next Shabana uko na nani?
Murang'a Seals.
Uko na MC Alafu next.
Sunday. After Murang'a hata sijui.
After Murang'a I think was na Nairobi United ama Police.
So kwa mtazamo wako Rama, are you seeing any, tunaona kama kutakuwa na any, kunaweza kuwa na any improvement Shabana?
Ameshamalizana na Nairobi. Ah, bado.
Ikiwa huenda kuwa na mabadiliko ikiwa wachezaji wataamua kuadapt ile mfumo wa Ongwae kwa haraka. Lakini ikiwa bado watajikokota itakuwa ni vigumu. Lakini kama ni mimi ningekuwa kwenye kiatu cha Ongwae, singelibadilisha chochote kitu ambacho kwamba Okidi alikuwa anakiendeleza mpaka msimu ukatuishi. Kwa sasa hivi.
Viona?
Yes.
Sasa jisa hapa mahali sasa imefika sasa Shabana sasa, unaona mkimaintain number 3 because mtu mwenye mnapatana naye next Kuna nambari mmesharudishwa huko chini.
Samahani kidogo kwa nambari 4.
So mnaona mkimaliza hata top 3 because sasa mtu mwenye mnaenda kupatana naye pia ambaye ni MCL pia alikuwa ananusia hiyo, unaona hiyo position yako yenye ulikuwa pia alikuwa ananusia sana.
Wajua before hiyo game ya Gor nilikuwa nimesema the teams that are now fighting for top 2 ama top 3 ni nyingi. Kwa hapa na mganga nilimwambia hata hiyo kumaliza top 2 for FC is not assured. Maana teams zinakuja na ubaya. We have Shabana, we have Police, tuko na MC, tuko na Tusker. Homeboyz pia wako mbali. Hao wote wanataka hiyo 2 million ama 3 million. So kwa sasa we've lost two matches. Ni mbili ama tatu?
You've lost three.
Three.
You have a hat-trick.
Three matches.
Back to back.
Three league matches consecutively. So which has hurt us. Yenye imetu hurt position wise. Sahii teams zime catch up, Police ime catch up. Police ndio iko number 3, right?
Yeah.
Watu wa Hongo. Aha, and then Tusker iko tu hapo pia na sisi. Ingeshinda game ya FC, I think tungekuwa chini ya Tusker.
Ilikuwa Waruka.
Inge.
Yeah, so at the moment it's
Mngerusha namba 5.
No.
we wait and see because we have the tuko na wachezaji, we have the players to fight for that. Okay, niseme mimi what I'm not sure of is if we have the tactics, if we can see out a game, because game kama hiyo ya Gor, after the draw na the pressure imekuwa too much, we could see out, tunge on out ikwe draw, but we did not manage. Na tulipigwa na kona yenye, like, how does Alpha na kufungaje kona?
Ile ilikuwa experience.
It's not like Alpha is the tallest man in that team, no.
Ile flick.
Yeah, but now kuna vitu tu kidogo kidogo, mistakes kidogo kidogo, which I hope we rectify. But going forward, Haitakuwa rahisi.
And just to nilikuwa nataka kukata, lakini nimemalizia, but niko just post another question, eh? Do you think that maybe your players were comfortable na draw? Because ile corner, ukiona ile corner marking ilikuwa like man to man marking, hata haikukuwa like, could it be mli lose concentration at the end of the game because you people were maybe comfortable for a draw?
No. No, what I can say is our players wanted that win badly. They wanted to win so badly. And yes, it was just a lapse in concentration. But at a full time, you could see the hearted players. You could see people like Bet were literally, literally crying at the end of the game. Because apart from wanting that win badly, because tumepigwa back to back, that was a game to ukipiga Gor inakupea confidence, one. Pia inakufanya uone like you can still fight for, you can still compete in this league. And then losing out, and then unakumbuka hapo kulikuwa na patron amesema anatoa 1M yenye ingeenda direct kwa players, hata si kwa management. Because even after the game, patron alitoa 300K. Alitoa 100 akapea Dizo directly iende players. So it was hurting. Si ati players walitaka ifungwe ama si ati tulitaka kulose hiyo game.
No.
It just happened.
So ni Gor ndio walikuwa wakali ama Shabana nilikuwa?
I think hapo, no, I think hapo ni experience ndo ilituchenga kidogo.
Gor walikuwa wakali.
Alpha is it's not even about Gor kukuwa wakali. I mean, how do you finish a game with Morrison? Morrison hana kadi hata moja.
See, maybe he was playing safe.
Enoch Morrison, of all the people, game za pressure ya Morrison ni kumguza tu kidogo ama muongeleshe ashajam.
Alikuwa alikul maybe. Okay. Sitasema.
But again, that was just a pure class from Alpha kutufunga hiyo bao. I think ilitupata tu off guard. Yeah, hivyo tu.
We got it.
Yeah.
Naona saa hizi umeweka gap pale kwa table. Like you are somehow comfortable. Game yako na Shabana sahii sasa uko 7 clear ama?
7 points. Yeah.
Ni 7 points clear.
From 10, sir.
Yeah. Swali yangu sasa kwako ni, tukiangalia pale timu yako, mtu mwenye ameshikilia sana, mtu mwenye naona kama game imemkubali, Gor Mahia are winning, Sharif Musa. What's your take on Sharif Musa performance against Shabana?
Sharif Musa was very poor against Shabana.
Sema Brian Bett was good.
Sharif Musa was very poor. He got a number of chances. He was wasteful. When he needed to cross, he didn't cross. When he had to shoot, he didn't shoot. He only shot once, which TJ made a very good save towards the halftime. And then he had a lot of chances. Then concentration. There's a time he had beaten his defender. Then a whistle from the stands. And he stopped and akashika mpira handball.
Shika mpira.
So that's lack of concentration. Even the coach was surprised. But again, when we scored the winning goal, it came at the right time. Because Jugi had just woken up and the whole stands, like Gor Mahia fans were all on their feet, and the Shabana were wondering what's happening. So the goal was coming and just came at the right time. Alpha went for the corner. He thought about it and left it for Duang. And the delivery was right. Omondi was marking Alpha, and just within a split second, he had lost his marker. So I was wondering how some people are blaming the keeper on that, but that was a good header. The goal was, it came at the right time. But generally, if you ask me about our best player this season, it just has to be Morrison. But in the second half, Kethi Mbali gave him a run for his money. Kethi Mbali was good in the second half. He was good.
What do you think about Sharif?
Sharif Musa. Sharif Musa is a very good player. But at times, his decision making, he needs a lot to do. Even against Ulinzi, he scored, he assisted, but he could have gotten more than that. Like against Shabana, had Sharif just been on point, the scoreline couldn't have been that one. It would have been more than that. He was even one-on-one with TJM.
Yeah, there was a point where
Yeah? He didn't have to go round the keeper, just a chip. He didn't do that. So his decision making, unajua saa zingine pia, I don't know what happens with Sharif, but he has changed. He has changed a lot from the Sharif of last season. This season, his numbers could have been way better than what he's having.
But there's still room for improvement. We hope the coaches will help him do the right things, but so far so good. About Morrison, after Morrison accumulated 5 yellow cards and was suspended, we have had a different Morrison. Even the second leg, I don't remember the last time he was booked. He has been consistent and the cards have just dried out. So I'm wondering why she's saying that Morrison wasn't carded. Morrison has been on point, has been doing fine. Then that game, Alpha struggled. But the goal, Alpha struggled.
The goal redeemed him.
Alpha was just nowhere.
The goal redeemed him.
I was pleased with Ebenezer. Since he came back from injury, he's been down. But he started as a number 9 in that game. And then we caught Shabana on transition in the first goal. And believe me, that was some good goal. He left Omondi for dead before he passed to Duang, who just did wow. I was on the stands and
And actually,
Uliona, and then uliona venye Ebenezer alinini hiyo mpira, yani the assist was even
me and TJM, we both watched it. No, that goal was just, that goal was just good. That it was better than the goal itself.
sweeter than the assist was sweeter than the goal.
Yeah. He left Omondi for the dead. Omondi was just lying there watching. So they were sleeping on the grasses. And oh, wow.
now let me give you.
Then Duang told Mazembe, can I see the number at the back? And he showed you, oh, I'm number 21. Then TGM, oh, wow. You are 11 clean sheets? Stop that if you can. That was some goal.
Yeah.
The immediate equalizer watered down the goal.
Yeah.
But that was some goal. It was a good goal.
I love the assist.
I saw Shabana fans celebrating that goal. It was just some good goal.
Yeah. I love the assist. Rama pasi milioni.
It's just like one thing before Rama speaks.
No, Viona wewe umeshaongea Viona.
Ngoja tu, ngoja tu.
Wacha Rama.
Inakuasha.
Kwa kitu amesema, which is true. If you look at most of the goals we've conceded, zote ni from transition.
Transition.
Zote. Like almost, si zote, but most of them.
Majority.
Kwani are your defenders overlapping ama why? Kwani why are you being caught on transition? Are you playing high line?
Hatuchezi highline.
And then
But unapata our numbers nyuma zimebaki kidogo, or we lose, tunapoteza ball hapa kiufala. Na it's mostly on this middle third. Si counter, si nini, hapo tu middle third.
Yeah.
Tukipigwa unapata Mazembe alikuwa amepanda, Beta amepanda, so tukipigwa.
Incomplete pass, unapata kama ni pass haijakuwa complete.
Hii Mazembe na Bet wote Mazembe alikuwa nyuma.
Yeah.
Omondi was covering. Si Omondi alikuwa na cover. Ni vile tu Ebenezer was just superb.
Hii juu hii alikuwa na watu na
It was just
He beat two defenders. He beat two defenders.
alibeat two defenders.
so ukikalisha mtu chini atarecover saa ngapi?
Yeah. No, hakukalisha, alilalisha.
Atarecover saa ngapi surely?
Ni mbaya.
Na by the way, chenye nilifurahisha kwa hiyo bao, Omondi is a player I admire a lot.
But it's something we need to work on.
His work rate is just top notch. So kulalisha Omondi, hiyo ndio inanifurahisha.
Kulalisha.
Then the second goal, Omondi was the one marking Alpha. Oh, that just was the icing on the cake.
Lakini unajua hiyo nini ya Ebenezer, mimi hata mimi mali nilikuwa nadhani ata make run, ataingia, ata cut in.
Yeah.
So anadanganya anaenda ku make run hivi, akaenda hivi aka cut in rahisi. Ule mwingine pia, like that was a very good show.
Akamwambia lala. Oh, wow. The goal was good. And then Duang getting back to the left, then top right, top left hand corner.
Yeah, that was a very good.
Was that right or you saw it better? Right or left?
It was right.
Oh my.
Rama, wewe ulikuwa unauliza swali.
Nadhani Said Wang ameshaingia.
No, Duang has been good.
Ameshaingia game.
Duang has been
That's a good player. Rama pasi milioni.
Unasemaje?
Mwanakogalo sasa pale ameshaharibika sasa.
Nani?
Ameshaharibika manake sasa saizi Gor Mahia are now scoring, they say they are purporting, their fans, Gor Mahia fans are purporting that they are now scoring goals for fun. Ivinja, you as an FC fan,
Tiwinja.
Nataka tu yani tu kwani kwa bila kuegemea nini nini, unachukuliaje Gor Mahia ya sasa hivi? Unaona kama ni timu ambayo sasa hii imesha click, imeshashika kasi?
Gor Mahia City ni timu nzuri, maana wana wachezaji wazuri. Na unajua kwa kila timu lazima uwe na wachezaji kama wawili ama watatu ambao kama wanaweza kubeba timu nzima.
Naam.
Na ndani Gor Mahia wana wachezaji wazuri kama alivyosema Awilo. Personally nani najua mzuri. Huyu Mgana anafunga mabanda wazimu kwa mabanda.
Morrison.
Mwita mwenda wazimu.
Morrison huyo.
Nani?
Morrison Enoch.
Anajua na mimi naitwa naenda wazimu anajua. Sasa ni mchezaji mzuri na Ni mchezaji ambaye kama unaona analeta chochote kitu kwa timu ya Gor Mahia. Lakini si ati wameamka sana. Unajua si ati wameamka sana. Mambo bado. Mambo bado. Ndio nawaambia hivi. Unajua mwanzo wote ilikuwa alama 10, sio? Nasikia umesema kuhusu alama. Alama zilikuwa ngapi? 10. 3 zishakwenda, sio? Zile ngapi? 7.
Mebaki sawa.
Tuna mechi zaidi ya 5, sio?
Lakini kwa sasa kuna yeyote kati yenu mwenye ako na mechi kiporo?
Ana games zimebaki 9-9.
Kila mtu ako na namba ya mechi.
9-9.
Sasa nafasi pengine weekend hii Gor Mahia atakuwa nayo, lakini bado atacheza Wednesday.
Oh.
Dhidi ya Tusker.
Sasa kila mtu ana 9-9 zake.
Oh. Sasa alafu Morrison nani Wigades.
Naam.
Kuna hii nini nilikuwa na unajua sometimes I do engage Gor Mahia fans na kuna there are some people who are saying that Morrison ako na somehow nini ya yeye ndio kama utility player Gor Mahia, si ndio? Wale wanasema hivyo, but people kuna fan wenyu mmoja alikuwa analia utility player like overlapping, kurudi, kufanya nini, kwenda mbele, kurudi nyuma.
What do you mean by utility? No. Hiyo game hata Morrison hata hakuwa anapita katikati ya uwanja against Shabana.
Yeah, so swali yangu ni hii. Kuna some fans wenye wanareport that Morrison is doing more than he should do.
Yeah.
What do you think?
Not really. Morrison is a number 6. And number 6 generally anafaa kuwa everywhere on that pitch, more so defensively. Yeah. So I don't see why mtu anasema he's doing more than he should be doing. Because Morrison, apart from being hapo, anakuanga kwa set pieces. Yeah?
Yeah.
Our set pieces. Na set pieces zenye atapiga ni on the left. Hizi zingine zinakuanga Alpha or Duang, most of them.
Yeah.
So I don't think that he's doing more than he should be doing. But what I like him is the urge to win.
Yeah.
He has that urge to win.
He's always angry.
Yeah, he's always hungry for more. He wants it.
Yeah.
Ukiangalia body language ya Morrison nakwambia this man wants it.
Ile Kenya Njui.
Yeah.
Unaona this man wants it. Eh?
Yeah.
But I want to answer that question.
He feels it more when we lose and he enjoys it more when we win.
Yeah.
So that's one thing I like na Morrison. Ako na ile ukimwangalia ni huyu jamaa anapenda hii team.
Sana.
Is there maybe he can break the leg for the team. Morrison ukimwangalia kweli unaona huyu jamaa anapenda team na contract yake inaisha na yule ni mchezaji anaweza tamani afanye nini? Aongeze contract.
Kwe renew.
That's not a player to lose. Because ukiangalia sasa hii he has 15 man of the match performances in 25 matches. Unaona? So that one basically makes him
So he's on the race for
You see,
for player of the season.
player
Yeah.
sometimes
of the season.
Yeah.
kwa nini what jibu washabiki wa Gor Mahia na pia nikisupport Swahili say. Unajua saa nyingine ukiona yule namba 6 wako anakuja deep sana katikati, kumaanisha kidogo namba 8 wako amepotea.
Amepotea.
Sure.
Sasa si kupenda kwake pengine. Yeye anaona pale kuna gap, anakuja anaziba. Na unaona akiziba pengine ashazungumza na wale mabeki wa nyuma kwamba yeye bana mimi pale kuna tatizo.
Anaziba huu mwanya.
Maana asipofanya hivyo kutakuja kuwa na shida baadaye. Sasa Morrison anafanya ile work rate ikuwe juu, work rate yake izidi zaidi sababu kuna gap mahali anaona na ana very brave, anakimbia na anaziba. Kwa hivyo yeye ako sawa na hiyo, anafanya the right thing.
Unajua
Maana yake akiziba kidogo shida itakuwa.
ile tatizo inajua inatoka wapi? Tuko na Duang na Alpha. Duang na Alpha wote ni namba 8. Unajua?
Yeah.
And we are playing Duang as a number 10. Alpha as a number 8. So Alpha na Duang basically kama wanafanyanga kitu same. Unaona? We don't have a number 10. So hapo kwa number 8 na 10 huwa kuna huwa kupotea.
Overload kidogo.
Alafu unajua ile akili ya Duang si mtu kucheza namba 10, anakuwa more wa box to box. Utampata nyuma ameenda mbele. So wakati umerudi nyuma as a number 10 inamaanisha kuna wapi? Kuna pengo.
Kuna pengo.
That's why you'll be seeing Morrison doing most of that. Alafu unajua Alpha ni mtu mwingine ikafika mahali gas ikiisha imeisha.
Sure.
Ana shut down.
Alpha ikiisha imeisha. Unaona? So hapa ndio maana unaona Morrison anaingia anafanya kuchange because Duang pia ana hiyo speed, Alpha doesn't have it. So ndio maana utaona kama Morrison ana chip in. But generally Morrison is just doing his defensive work.
Do you think he'll get the man of the player of the month?
No,
No, I mean player of the season.
I don't know, but what I know is in that race.
Uliona?
Yes.
Naona Morrison akichukua player of the season. Ama do you have your preferred candidate? Na kama uko naye ako na player of the matches ngapi?
With this league, hata you cannot say anything for sure. I mean, we're almost ending March na hatuna player of the month of February.
Yeah.
Hatuna
And the
But I
coach of the month of
coach
think I could have ningemchagua Michira, but the problem is Shabana, I think wanamchezesha Michira sana kwa
February. There is
Kwa wing.
wing. Michira angekuwa anampatia acheze
Katikati.
10.
10.
Katikati 10.
Is a mchezaji mzuri na anaweza kupa chochote kitu yani muda wowote.
Kama against Gor alikuwa actually walikuwa wana alternate na
11. Alikuwa namba 11
Hata game yetu
na Bryson sijui.
the other. Yeah.
Huyo jamaa wa kurukaruka
hata mechi yetu
Kuna time alikuwa.
alicheza pembeni sana.
alikuwa anapiga huko huko 11.
Eh.
Mechi hata akiitwa national team bado alikuwa anacheza 11.
Lakini ni mchezaji ukimwangalia, ukimweka na umtoe pembeni, umweke acheze nyuma ya strikers. Ni mchezaji mzuri sana. Yaani Michira anaweza kupa chochote kitu muda wowote.
Juu ako creative yani.
But then from the wings alipiga hata cross yote. Did he even cross the ball?
Sikuwa na complete, but maybe alipiga zingine.
As a winger.
Alikuwa contained, he was
Unajua wawili watatu mmoja
But what I know is that he is very poor coming from the wing.
He didn't cross. Ochuoga was very hard on him. Ochuoga was very hard on him.
kama from the
Okay, it's a debatable point, though I agree that he's better as a 10 because last season the games zenye tulimtumia kama 10 and he was doing well.
Yeah. Yeah.
But sasa now we have plenty of options hapo kwa number 10. We have Imbali, we have kwa bench tuko na the likes of Derek, we have Derek Wawili.
Okay, Chando Tieno.
Yes. So the number 10.
But to be honest, I think Imbali is more of number 8.
So now I'm talking about our team and how we're playing.
Not his team and what he thinks.
Yes. Because
Rama.
Mimi namba ya mawazo, wengine wapigwe tano siku nyingine.
ukisema no,
Yeah.
sikatai, lakini sasa walikatiza wakati ile.
Mimi nakupa idea na siku nyingine mpige tano.
Omondi anapiga ngapi sasa?
Maana pale Shabana tuko na Omondi, tuko na Ngolo.
Omondi anapiga ngapi? Na Ngolo.
And those are two positions zenye sahii sidhani kama kuna mtu anaweza guza kwa hiyo team.
6 and 8.
6 and 8 ziko taken by Ngolo and Omondi.
Yeah.
So now the spot yenye watu wanapigania hapo ni 10.
Unajua Omondi kaka?
Yeah. Ya moja ana jamaa moja na bana kama msema shairi.
Yule alikuwa anaogelea. Ah, huyu alichengwa, huyu akalala huyu.
Huyu ni namba 10.
Sasa hapo na kwa hiyo namba 10 kuna watu kadhaa.
Unajua sasa ngoja hivi, Ngolo akipo kwa Sharks alikuwa acheza namba 8. Ngolo is number 6.
We, Imbali pia ametoka Sharks.
Si wacheza 6.
Na huyo
Omondi
Ngolo is number 6.
mmoja.
Ndio nakwambia kidogo ukiangalia TBA ija get straight, hata nani alikuwa hajapata kitu sana, lakini Okidi utapata zingine alikuwa anacheza Ngolo namba 6.
acheza 8.
Ukichukua Ngolo mweke namba 6. Bro, mimi kocha Shabana na kupangia wanachukua ligi.
Na sasa anacheza 6.
Ngolo anacheza
Kikosi cha Shabana mimi
Singolo anacheza 6. Kaka.
mimi sijui asema
Ngoja,
wanchukue mimi kama
nini.
ngoja, ngoja.
kocha.
Singolo anacheza 6.
Ngoja
Ngoja, ngoja, nasema kitu hapa. Kikosi ya Shabana?
wanchukue mimi kama kocha na wapangie kikosi wanachukua ligi. Mimi.
Sasa hiyo kikosi unapanga ndio Shabana inapanga.
Management ya Shabana iko wapi?
Maana yake unapata mwambie bwana
Wacha niongeleshe management ya Shabana. Management ya Shabana. Tupo hapa na Rama pasi milioni. Anasema kikosi yenu anawapangia, mnachukua ligi.
niwasaidie. Mko taabani. Mko taabani.
Ndio huyu
Ningependa
Ngolo anacheza namba
kocha.
tupangie sasa hivi.
ngapi? Ngolo anacheza namba ngapi?
Ningependa tu nipangie squad sasa hivi. Maana umesema Ngolo achezi 6, so nataka uniambie nani wacheza 6.
Ngolo acheze 6. Mtu yani aim yangu ni kwamba mtoe Mbali namba 10.
Aya, ni sawa.
Mbali mweke kwa shimo.
Sasa nipangie hiyo midfield ulivyotaka.
Imbali ya kuwe 6.
Mbali acheze namba 8.
Aha.
Michira mweke namba 10.
Aha.
Unaelewa?
Sasa mid umeka Imbali,
Alafu Omondi.
Winga ukiangalia kule kwa pembeni wana mawingers wengi, kuna Umuri.
Michira.
Sio?
Ezekiel Omuri.
Kuna Umuri na kuna huyu jamaa mwingine huyu.
Kuna Brosom, huyu Brosom sijui nani.
Bro Somu Mganda huyu.
Mwenye walikuwa na alternate na nani huyo?
Huyu ndugu yake Likobe. Sasa
Ngoja jamani, apange squad.
Umepangiwa midfield yako
Ngoja apange squad.
Hajui wachezaji, hajui.
akianza nayo safi hivyo, mimi nakwambia Shabana atamfunga mtu magoli mengi sana.
Hajui. Hajui.
Mengi sana. Na huyu atakuja kushukuru siku moja.
Aya, hapo mbele umeka nani? Mbele ya Michira umeweka nani?
Mbele Michira kwa Michira.
Waweke ule Msenegalizi ule.
Diallo hakuna injury.
Wacha kapange squad.
Wacha namba 9 weka ule Udongo yule.
Diallo hakuna injury.
Odongo, by the way, Odongo is a good one.
Ule unajua kwa nini? Udongo anajua anafanya zile mikimbio.
Ku make run, eh?
Pale. Na Michira anajua kusupply mpira. So ukiweka hoja, ukiweka hiyo akipanga hicho kikosi hicho Shabana bingwa.
Na mimi nakuona unaona wakati walileta huyo Odongo.
Na afungi ama hata funga magoli 5.
Eh? Wakati walileta Odongo game ya Gor Mahia, mimi nilishukuru sana. Nilipumua. A sigh of relief. Kwa wakati is that Assis, eh? Anaitwa Assis ama nani?
Yeah, yote assist.
Huyo Assis, the tall guy, huyo striker mrefu, alikuwa ametuweka under pressure kweli.
Yeah.
Unajua Shabana alikuwa anatupigia long balls. Eh?
Walikuwa na a lot of
And that man he nearly won all the long balls. Hmm? Alikuwa na win hiyo first ball, second ball Imbali ameokota. So wakati walimtoa yule jamaa wakamleta Odongo, sasa Frank na Kibwage wako na holiday. Ile mipira kwa hewa sasa ilikuwa. Because most of game ya Shabana ilikuwa long ball.
hata ya pili, hata ile, hata equalizer ilikuwa ni hiyo, eh.
Hata from their goal, hata their goal. So walikuwa na nini tupani sana na hizo mpira refu refu.
Yeah.
So wakati walimtoa yule jamaa, hold up play yake ilikuwa mzuri sana. Akiwa hivi huwezi chukua ile ngoma. So wakati walimtoa, mimi naambiwa jamaa ngoma imeisha. Wakati walimtoa akaleta Odongo, ambaye ngoma imeisha, mchezo umeisha.
Unamwambia huyo.
Kwa hivyo kikosi ya huyo huoni kama ina haibebi hata NSL.
Kwa sababu unajua Odongo ni ule mtu anataka kupigwa mapasi pale katikati. Sasa wale jamaa unajua wanaruka midfield. Pasi napigwa Dizo na Awiko, Awiko anainua. Ako na left foot mzuri. Moja?
Refu. The moment umepiga refu hapa katikati wako na hao vijana watatu na kwa kimo ni wafupi. Eh? Sasa unapigiwa hizo refu. Hizo refu hapa ilikuwa inafika hapa katikati, aerial balls hapo nani alikuwa na head zote, Morrison. Over mbali. Lakini ikifika kwa box hapo huyo jamaa mrefu Assis alikuwa anatusumbua. So the moment walimtoa akaleta Odongo, ikakuwa sasa Odongo unajua ana service.
Juu sasa
He was starving. Sasa ni mbio tu, he was starving.
Sababu ana mtu wa kumlisha. Ndio maana nikakwambia
Kwa sababu mpira yao ilikuwa mirefu. Na huo ndio mfumo wa Shabana 19.
ukicheza na Odongo, wacha shughuli tulie chini.
Sasa kumaanisha wakicheza na Mishira kama 10, ndio Mishira ni so watacheza ground ball.
Shughuli
So wakicheza ground ball maybe supply itakuwa better.
shughuli tulie chini, lakini
Wajua mimi nawasikiza
Hiyo ya chini ilianza lini? Hiyo ya chini
tutakusaidia
Okay,
walianza kupiga.
nawasikiza.
wako taabani.
hawajazoea, Shabana hawajazoea chini lakini
Wako taabani,
Hapana.
Hiyo
Wajua
tutamsaidia na pale.
mpira ya chini walianza kupiga lini?
nawasikiza na sijui sielewi.
alafu sawa, hebu tutoke kwa Shabana kidogo.
Naam.
Bado hajamaliza hiyo point.
Tunawasaidia wako taabani.
Muda ndio hautatukubalia.
Wako taabani.
Kuna kitu inakuwa sio?
To clarify on Odongo, wajua kuna watu ukiguza kwa hiyo timu lazima tu niongee.
Na ngoja before ujibu, Odongo hucheza kama false 9 ama yeye ni
Mmoja wazungumze.
Odongo is a 9.
Is a nine.
is a 9-9?
But unajua kuna watu tangu wako nje kidogo na kurudi hawajarudi to their best. Since Odongo lost his dad, akarudi kwa team is not been the same. Hajakuwa the same. And then kwa hii game ya Gor tumemleta Odongo on a game ya pressure. Umetoa Bachi, so sidhani, sijui unataka Odongo akuwe ana assist nani. I feel like Odongo anafaa kuwa like a second striker ama kuend with the first striker, akuwe na mtu anayemsaidia. So pale ungeacha Bachi alafu ulete Odongo because these two are very good on the air. They're very good. The only thing I think kama kuna ball huwezi beat Odongo ni ya juu.
Anaenda juu. Jamaa ako na flight.
Jamaa naye anaenda juu.
Ako na flight.
So if you have these two, Odongo akikuja kucollect ball anaflikia assist.
Ana flick.
Hapo unapata you've created so many chances. But now you're bringing Odongo and you're isolating him peke yake without enough supply. The only supply anapata ni ya kutoka nyuma kwa Wiko ama Dizo, long balls. Na hiyo long balls lazima aflick. Ulikuwa unaona akiflick inapata ni Frank ako the other side anarudisha ama ni Kibwagi.
Ama kipa wake.
So basically unampea ili apeane position. Ni kumseti tu. But if you're giving Odongo that service, Odongo is a very good kid mwenye najua akisettle vizuri atasumbua sana.
Na nyinyi pia mkicapitalize on your second balls, then maybe because if you're using long balls, then you need to capitalize on oh
Kupakusia.
Second balls.
yeah, on second ball.
Wacha hivyo walio wanasema kupakusia.
Yeah. But anyway,
Wacha.
that's a story for another day. Tutakuwa tunaongelea. Fiona, bado kama niko tu kwako. Naona pale Yamatere. Yamatere kidogo alewe jana, kidogo aleweshwe.
Hetu alikataa kuingia bana.
Kidogo aleweshwe pale.
Nani?
Kwanza hiyo game ulionaje wewe?
Actually, I feel like Tusker, no.
Usiogope FC, waambie nile kamera yako, waambie.
Hiyo game Tusker haven't hawakucheza vile wamekuwa wakicheza the recent few games. I think wamekuja hiyo game wakiwa very wary considering the stats between them na FC. Wao wanafungwa bao 4, 4-1, 4-0. So I think wamekuja hapo ku avoid hiyo embarrassment again instead of kucheza ball. Because first half FC wangekuwa clinical, wangeshinda, wangekuwa wamepiga Tusker mabao kama tatu.
Tatu. Kwanza mbili zilikuwa clean, clean chance.
First half. By first half. But again, I have to give credit to, it was Munyasa. Inaitwa Munyasa ma?
The goalkeeper.
Boniface.
Yeah, he had a very good game.
Boniface actually for me was my man of the match.
Hiyo kipa wa Rastaman.
Even hata bao wamefungua ilikuwa hata si makosa yake, ni makosa ya defense.
Yeah. Alikuwa apiga save.
Because goalkeeper hizi piga save, alafu nyinyi madefender mna watch.
Naam.
Reaction ya defenders ilikuwa chini.
Beja hajacheza game sijui for how long, amekuja hivi anapata wote mmerelax, anafunga bao. But all in all, FC did well. Wali manage and then they had Kapaito locked. Kapaito alikuwa passenger kwa hiyo game. Not just Kapaito, there was Omole.
Even Joshua, Ibrahim Joshua.
Omole Mole ni mtoto.
Rambo.
And then Dennis, wachana na Erambo.
Erambo alikuwa down hiyo game, sikumuona hata.
Erambo sahi is too heavy.
Erambo alikuwa down sana.
And then there's Dennis. Dennis badala acheze ni Iguma.
Wanjala. Wanjala.
Alafu kuna huyo alivaa
Badala acheze game alikuwa anataka kupiga refa, anataka kupiga wachezaji wenzake, anataka kupiga wa FC. So
Huyu ni yule alienda kuitisha kadi red card akapigwa kumbo.
Eh.
Alafu na kuna mwingine alikuwa anavaa jezi 22, sijui alikuwa nani.
Omole.
That guy Alivaa jezi namba 22.
Omole is 22 ama nani?
Ule mtu Yes, on the flank, alikuwa on the
On the flanks.
That is Omole.
right flank.
Alikuwa right, alikuwa right.
Omole actually didn't make, sidhani kama alimake any progressive pass.
That guy kuna cross ingine aliletewa ile you just have to land it kwa laces.
Ile alipiga juu. Ile alipiga juu.
Jamaa alipiga juu na si moja, mbili hivyo tu.
Alipata mbili back to back.
Yeah.
Ilikuwa mbaya.
Cross za nani? Za Etienne.
But again, he's a kid.
Yes.
But again ni mtoto, so
Huyu Etienne.
So is it true tukisema kwamba ni Tusker walikuwa down ama Tusker ndio walikuwa down ama AFC ilikuwa ndio walikuwa wabaya?
Omole. AFC took the chance. They took the hiyo chance moja yenye walipata Tusker wakiwa walipata keeper na defense ikiwa imelala and they took that chance.
Sasa mmesikia?
Which screen, yani niseme from the pressure yenye AFC wamekuwa nayo, the players and the scuffle between them na fans, think they needed that.
They needed that win, right? So mmesikia Viona amesema ni AFC ndio walikuwa wabaya, si ati Tusker walikuwa chini.
Wait, don't misquote me.
Amesema AFC ndio walikuwa wako wabaya. Rama pasi milioni. Naona Kulibali alipewa mechi pale.
Ivory Coast International.
Na ali showcase masterclass pale kidogo. Yaani alijaribu, ni mtu mwenye akipewa regular play he can be a very good. Kwanza ulionaje hiyo game yenyu alafu na defense yenyu venye ili improve from the last game?
Kikubwa ni kwamba kwanza mechi hiyo ilikuwa ni mechi ya kimbinu, maanake tulipokuwa tunacheza
Tactical.
na Nairobi United Jumatano mtawalia, kocha wa Tusker ambaye Muhindi Putin alikuja.
Yeah, Rama.
Na mimi nilikuwa nimeketi karibu na yeye Putin. Nikazungumza, akasikia anasema this team will beat them. Mimi nimsikiza masikio yangu hivyo na Modo amekaa katika, nikamwambia Modo mkanye huyu mpishi. Maanake bro, unajua kama kocha unaangalia mpira, kwanza usijipe confidence yao utawapiga sijui nani na nini. Alikuwa hajui kwamba anakutana na Fred ambaye ni Pep Guardiola membamba, kocha mwenye ana mbinu zaidi ya bilioni 2.
Bilioni 2.
Nikamwambia Modo mkanye huyu, hakunisikiza. Uliona ambaye alipoteza na akili yake, alifikiria Madada na Tyson wataenda kwanza ile mechi ile kwa pamoja. Nimeona kama kamuonyesha nani, akamuonyesha Irambo. Sawa. Lakini Ambani akaja akamweka benchi Madada, akamtia Tyson. Naelewa?
Lakini sasa nina swali.
Subiri kwanza upatie ngoja, najua.
Hata Nairobi United ilikuwa same.
Maana akiwatch hiyo game Madada alikuwa
Sawa, sawa.
Ilikuwa same.
bench.
Manake lakini game ya Tusker alifikia Watanzania wote kwa pamoja, ndio maana sijui unaelewa?
Haya.
Mimi nakuelewa Rama.
Unaelewa?
Mimi nakuelewa.
Sasa alifikiria ya kwamba ile mfumo ndio ile ambayo ataweza kubadilisha.
Ndio utatumika.
Maana mimi nilikuwa mmoja anaongea na Anthony Modo Kimani, mimi nasikiza, nilikuwa nyuma yao hivi. Nawasikiza. Modo anamwambia huyu, najua mechi yetu atamtisha Madada na nani na Tyson kwa pamoja. Sasa tukubali tukaona mawazo yao washakolea pale. Putin Mwini akujua kwamba atakuja kukutana na nini, na baada ya mechi si alikiri ya kwamba FC mechi dhidi ya AFC Leopards ndio the toughest match amecheza, na kusema AFC Leopards by far Tusker hawezi fikia kiwango hicho. Yes, mimi nisema mambo haya, msiniangalie na macho ya kuntu, ni yeye mwenyewe amesema, kocha wa Tusker Muhindi mpishi ndio amesema ya kwamba yani alivyodhania sivyo ndivyo.
Amesema hivyo.
Sasa mpira ulikuwa mzuri, sisi tulimiliki mpira. Na sasa kuwashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pale alikuwa anakula si matano kama wengine, wangekula hata wengine 7 hata 10. Lakini tunaona unajua walijaribu kuzizuia vizuri. Momanyi baka wa sasa amelala pale Nyayo Stadium alipokunjwa na Hassan Benja shoka mkata umeme. Baka wa sasa Momanyi amelala katika uga wapi? Wa Nyayo Stadium. Mgoti, unajua na mkanya Benja, ajali afya ya watu. Angalia afya ya watu. Momanyi baka sasa alivunjika miguu. Yote ilivunjika. Ni vile alivyopenduliwa kama waliwadaku. Golikipa akauliza tufanyeje sasa mwanangu? Maana kwa kuhoi taabani. Akainua mkono, funga tu mabango, funga. Akamfunga goli. Kwa hiyo Tusker ile mechi Tusker hawakutumiliki ati sana vile. Kwa hiyo unajua unampapasa, unamwandaa mtu kwanza.
Unampapasa kwanza vizuri ndio.
Mimi nilijua kuanzia msimu ulipoanza Kapaito alikuja akapotea, Mali alipotea kabisa. Ule Etienne umri ushamkimbia. Sasa hawezi yani hawezani na ule Alishula Kafu. Ule Kafu wa zama zile za Brazil ndio Fredrick Alishula Kafu. Ilikuwa ni shida ndugu yangu, mambo yale yalikuwa kweli. Alijua mpira uchezwa hadharani. Haukuchezwa usiku kwenye giza wala uchezwa kwenye vichochoroni, ulikuwa hadharani na kila mmoja aliona.
Mpira ulikuwa chini na karibu zaidi tulipomleta Kelly Madada mjukuu wa Iniesta ndio mambo yakawa yakaharibika zaidi.
Yeah.
Maana Tyson yule sasa achoki. Tyson ule mtoto anakula mpira, anafikiria mpira, anaamka mpira. Sasa walipoingia Erambo tayari ashafanya nini? Ashachoka na ashatolewa.
Shachoka.
Sasa nakwambia Fred Ambani alimzidi ukimbinu. Muhindi yule alichanganyikiwa, mpishi alichanganyikiwa, akamtoa Erambo. Alipomtoa Erambo dakika moja hivi, Ambani akamwambia Madada nenda akaombe kuja. Shughuli ilikwisha kwisha. Na ile hii ningilikuwa kocha Tusker ningembakisha Erambo. Lakini alipomtoa Erambo, Ambani naye akamsema umemtoa Erambo, akajua sasa hawa wamefanya weakness, sasa sisi tukiteni tuongeze nguvu. Sasa pale mbele pakawa na Tyson, pakawa na Madada, pembeni kuna Kinyanjui, babu wa kushoto kuna Hassan Benja Shoka mkata umeme.
Ai.
Sasa ndio maana ndio Tusker kwa timu ya Tusker wana timu nzuri, lakini kusema kweli mimi nitasema sipendi kudanganya, Tusker hawana kocha, hawana kocha kwa yule pastor.
Haya, sawa. Hujaniambia kuhusu Koulibaly lakini sawa.
Koulibaly, narudi hapo. Koulibaly ni mchezaji mzuri na unaona vile utulivu wake hapo nyuma na ni mguu wa kushoto kama Roberto Carlos. Sio unanielewa?
Nakuelewa. Mimi nishakupata ndugu yangu.
Pale popote unapata beki yote kushoto.
Ah, balaa.
Center hatari.
Ai, wa balaa.
Koulibaly ni mchezaji mzuri, unaona mpira ya kichwa, na yeye mwenyewe anaambia wenzake mtulie. Yaani kuna time anajua ni ya pressure, anambia mtulie. Yaani msiwe na papara. Ukiwa na mchezaji kama ule, ni mchezaji ambaye kwamba amekomaa. Ni kama vile zamani zile Gor Mahia amekuwa na Khalid Aucho. Ni mchezaji ambaye kwamba anajua wakati wa pressure na wakati mtulie maji mtungi. Na mimi naomba Shabana kwa mbele mbele wampate mchezaji kama huyo. Watulie. Yaani pale mambo ni
So kwa hivyo hata kama kina Kesi hawajarudi sasa hii mko na confidence pale.
mechi mbili wampiga clean sheet dhidi ya Nairobi United na Tusker. Na hizo timu mbili ni timu nzuri kwenye ligi. Lakini hakuna hata ile kunusa bao hawakunusa. Kama kuonyesha beki wao ni wazuri. Na nashukuru Mungu sababu kuelekea mbele Kesi anarudi, amesharudi mazoezini, Ojoka sharudi mazoezini na Luongo sharudi mazoezini. Balaa ilipo.
Unajua nina swali moja tu.
Naam.
Amesema sijui Shabana tuhitaji mtu kama Koulibaly.
Ile mfungo tano.
Sijui kama wamjua Awiko. Na sijui kama wamjua jamaa anaitwa Dizo.
Mwiko. Nani? Mwiko. Mwiko. Mwiko.
Do you know any of those two players?
Mimi najua Mwiko. Sasa najua sisi tunajua maana
Uliza Wiko, yaitwa Wycliffe Omondi, unamjua?
Mwiko pamoja namjua.
Swali yako gani kwake?
Swali lako ni gani?
Eh?
Sema so tuongee lugha.
Swali langu ni, yosema tuhitaji Koulibaly, sijui Koulibaly, whatever.
Koulibaly.
Sema Ivory Coast International, mseme vizuri.
Huyu ni mtu amepata mechi maana Owino yuko nje, Owino sijui alifanyiwa nini.
Wewe tutauzia.
Ngoja, si swali ni langu.
Tutauliza.
Haya. Amepata mechi maana Kesi yuko nje. Na by the way, Kesi aliniambia okay. Haya. Sasa basically unasema sahii Kesi na Lwangu na nani na yuitaje Owino hawana namba, maana Koulibaly yuko na ni mtu anaweza kuja Shabana atufunze.
Ojoko. Ojoko.
Lakini kuuliza pale Shabana, pale Shabana tuko na Dizo, tuko na Awiko.
Yeye chacho funza mwazuie zuie.
Wajua Awiko ana mabao ngapi? Ana clean sheet ngapi?
Amefungwa
Ama kuuliza wao wajua ana mabao ngapi na ana clean sheet ngapi?
kupitia ukabaji wake. Sawa, kupitia ukabaji wake ameruhusu mangapi?
Ana clean sheet 11. Ah, si 11, more than 11 clean sheets. Actually, if you can name, kama unaweza
Basi kesi ana
More
ukaniambia,
basi kina kesi wako na 50.
than 11 aje na mko na entire season mko na
he has more than,
Basi kesi wako na
11.
huh?
50.
More than 11 aje na entire season mko na 11.
Because TJM didn't start the season with us.
So unataka kueleza ya kwamba
Oh.
Yeah.
Walianza na Mulili.
Oh, okay.
So
So in short, in a nutshell, you are trying to say Koulibaly kuja Shabana atekwa bench.
Koulibaly cannot match. Koulibaly cannot make the team in Shabana. He cannot.
na nani?
Hata Okola atamweka chini.
Kama mechi tatu mtawalia, ndugu yangu wawili wameeleza vizuri.
Ai. Aje Okola.
Mechi tatu mtawalia umeruhusu magoli 9. Sawa. Koulibaly amecheza mechi miwili hajaruhusu goli.
Hapo it's debatable, hapo ni debatable lakini tutaongelelea hiyo Rama, hiyo ni debatable.
Okay. Okay. Sawa, tutaona. Tutaona.
Wacha nimlete the apex predator, tip of the needle.
We shall see.
No.
We get it. Mimi niko na swali, najua watu wamesema sana na kwa sababu ya muda, mimi swali yangu ni very simple kwako.
Naam.
FC bado wako na shida finishing. Ukiangalia ile mechi yao na Tusker, Kuna three clear chances zenye ziliuzwa.
Senyonjo.
Kuna cross ingine, Senyonjo ndio Benzema.
Aliuza.
Mgani?
Ya Kinyanjui alimnyima assist mzuri sana.
Kuna nyali assist nzuri sana. Ile hata basi angepiga angeingia na mwili, imgonge tu ingeingia.
Imgonge tu naam.
What's your take on the attack ya AFC Leopards?
AFC Leopards, they have struggled for goals.
Yeah.
They have been mean in defense. Apart from the Mathare match, sidhani kama kuna game FC alikuwa amepigwa zaidi ya mabao mawili. Unaona? So hiyo game ya Mathare ndio walipigwa mabao mengi. But going forward hawajakuwa wakifunga mabao mengi. So sijui kwa nini, because ukiangalia hata hao nini the Kinyanjuis, ukiangalia hapo kwa list ya assists hawako huko juu. Yeah? They are very busy, but sijui ni kama crosses zao ndio hazitumiki ama ni nini. But they are scoring apart from the hiyo game ya Shabana. Eh? Games za FC zimekuwa very close. Wako na a lot of very 1-0 wins, right? 1-0 wako nazo mingi.
Za dakika ya lala salama.
No whether mapema ama nini, but mabao zao ni chache. Because FC wamefungwa bao 18, but wako na goal difference ya something like 12 goals lower than Gor Mahia.
Shabana kuna 3.
Shabana wako na 3. Oh, I didn't know that.
Yani for relevance lazima Shabana itaje. Ah, tena.
But then FC going forward hawajakuwa wazuri, but nyuma they have not been shipping in goals. We have been talking about Koulibaly. Koulibaly is only playing because Casey and Luangu are outside. Because this is an import. Umeleta defender kutoka nje.
It's coming from injury, by the way. Pia yeye.
Aliumia wapi? Because this is the first time you are seeing play.
Aliumia training labda.
Alikuwa na injury ya ankle.
Because Koulibaly since he came, hii game ya nani ndio nimemwona.
Yeah.
Nairobi United alipiga blunder mbili, alihata ball mara mbili, but against Tusker ilikuwa it was composed, niliona alikuwa mzuri. Mwenye alikuwa reckless hapo was Randy. Randy Bakari was reckless. But Koulibaly alitulia hapo, alipiga show vizuri. But then I can't say that it was that good because Tusker pia hawakuwapea pressure sana. Ukiangalia Ibrahim Joshua na Kapaito, they were basically passengers.
Yeah.
So the defense line wasn't that tested. Wasn't tested much. But ukiangalia Tusker, it's like they came for a draw. They were playing for a draw. And the match had a draw written all over it. Yeah, because it was just a matter of chances. FC ilikuwa wakifunga wale jamaa wangerudi. Hawangerudi. Because yani hao walikuwa wanacheza. They were too physical hapo katikati, ilikuwa ni kuingia kiatu. They were playing for a draw.
Yeah.
And FC, they needed that win so much. They really needed it. Ukiangalia hapo nyuma vile imefanyika, then they got the win against Nairobi United, and then the FC match was the Tusker match was coming very soon. Eh? So the Gor Mahia had played on Saturday, had won their match. So they just had to win. They really needed that win because had they not won it, najua hata morale zao ingekuwa chini.
Wangekuwa chini sana.
So they really needed it. They got their chance and took it. And Tusker goalkeeper was superb. Alipiga shughuli nzuri sana. He kept the scoreline respectable, and kudos to FC Leopards for the win. Yeah.
Sasa hapo tu bado kwa attack sasa hapo. Naona sometimes wanaletanga Omune. Do you prefer Omune starting over Benzema?
Senyonjo. Kwa hiyo game niliona hata apart from the chances he missed, nilikuwa naona unajua Senyonjo is fast. Is fast. Omune ni kama unafaa kumleta kama already you have won your match. Ingekuwa mimi sana Omune nilikuwa namleta kama ushapiga shughuli unataka romance tu. Eh? Zile sub za ku waste time pale mwisho mwisho.
Zile saa za sani.
Omune has served the team well.
Yeah.
He has had his moments. Amekuwa top scorer wao kama like 3 seasons zikifuatana. So saizi mimi kama ningekuwa kocha pale Omune nilikuwa nampea zile dakika zake za mwisho mwisho. But huwezi kuwa unaleta Omune when you are chasing the game or you want to win this match. Unafaa kuleta Omune because Omune kwanza ako slow. Sasa ukishakuwa umepata mabao zako, ako poa hold up play, unaweza mleta sasa hold up play sasa ku control tu tempo ya game. But when you want goals, I'll still go for the Senyonjo guy. Though he was wasteful, but on his day, he can be clinical. So, but I don't know when his day will come, but he can be clinical.
So moving forward, Wiga, taka kamera yako ndio ile.
Yeah.
Just want you to look at it.
Yeah.
Na now that you are 7 points clear, want you to talk to your Kogalo fans.
Yeah.
And also usisahau kuambia watu wa FC pia kitu kidogo tu tukimalizia.
Yes.
Yeah.
Yeah, Gor Mahia fans, I was pleased on Saturday. Unajua normally on Saturdays watu wanasemanga watu bado wako kazi nini, inakuwa excuse. Tuliona turnout ilikuwa mzuri. Tuendelee kuja ground tushabikie team. Team haita tu disappoint. Tuliongea na players after the BB match walisema tutafurahia matokeo. Saizi we are going on a run like on 4th we are playing Sharks, then on 8th we play Tusker. After Tusker we have Bandari. So hizi games ni games we really need them. So fans just kujeni, all we are just picking is 3 points along the way.
So watu wakuje waone game. AFC Leopards, ligi ni yenyu. You are still there in the title race. I don't know which race, but ligi ni yenyu. 7 points ni kidogo, Gor watadraw points. You still have the chance. Because hata mtapiga Gor second leg. So you have the chance. Ligi ni yenu ya Matere, this is your year. I don't know whether you are still in 1998. I wish you all the best.
Hey, unajua hey, yeah, lakini ladies and gentlemen, that was Wigades.
Goodness.
Amesema ligi ni ya AFC Leopards, 7 points ni kidogo. Viona?
Yeah.
Mimi nasema amin. Sasa ashafanya dua.
Inshallah.
Amen.
Ashafanya dua.
Viona? Kamera yako bado tu ni ile tu. Please console
Console?
your fans. I remember when I was with Babu Owino, tulikuwa napiga interview after nikamwambia, "Please console your Chelsea fan."
Yeah, Chelsea, console watu wa Chelsea.
So Viona, please.
Neyemo.
Nemo, kamera yako ndio ile. Please console your Chelsea, your nini, your Chore Bobe fans. Hapatoki mtu.
Kenya naweza waambia tu ni
Acha kushika hapa una.
Let's hope and pray.
niko na ndevu.
Anawaambia. Anawaambia.
Hauna, hata mimi sina.
Pole.
Sawa. Unajua unahurumia waambie.
Wapi?
Waambie tu.
The body language.
Unajua mko na 3 goals.
Kaka.
Unajua hujakula wewe.
Mko na 3 goals, waambie tu. Unahurumia.
I know we
Murang'a Seals, you are winning that match against Shabana. Hiyo siku analeta basi na wakumuta.
hakuna basi. Anyway, we still have things to fight for.
Kamera yako ndio ile.
Tunaweza kuwa tumepigwa mechi mbili tatu, but that's football. Lazima mtu upigwe, lazima upigane, na msipopigana ama mpigwe ni draw. That's just football, na hatuwezi shinda kila kitu, but tuko Mozzart and tafuteni tu passport. We must go to those countries where they'll take us. Kwa ligi bado we can bado tunaweza maliza number two. Still there because I mean competitor ni FC.
Goal difference ya
Competitor ni we don't care about the goal difference, bora we win. I mean tumekuwa na nyinyi hapo tukibattle for number two.
mume.
Mwache aongeleshe watu wake.
Mkiwa na mabao sijui ngapi. Actually kuna time walikuwa wanaringa they've conceded the least number of goals.
Kuna time walikuwa wamewazidi hata goal difference mingi ilikuwa, lakini hata saizi
Kuna time.
Mathare ndo aliharibu.
wamewazidi.
Sasa tu waambie tu cha waambie.
Sasa nilikuwa nakukumbusha tu ndio utulie.
Waambie.
Oh, waambie dadangu.
Wishamaliza, tuonane Gusii Sunday. Turia, sijui Turia Mumbi or whatever that is. Nyi mwajua tu results za that derby or rivalry between us na MCLs.
Ni dabi gani?
Lazima mtu alie.
NSL derby.
NSL?
Walitoka nayo NSL
Sijui walitoa
Oh.
vile walikuwa promoted.
Au ni mandugu zetu.
sijui walitoa wapi.
Mnaharibu jina dabi bana.
Vile walikuwa promoted huko chini.
But it is.
Dabi ni moja.
If there is a game that is most, kama kuna game kuwa attended sana ni Shabana na NSL.
Uko attended by who?
Uko attended sana By who?
Wait. I'm talking about Shabana versus MCL ama game
Calculation is
Talk about your Shabana matches.
yoyote MCL imecheza. Si ndio naongelea?
Yeah, talk about your Shabana matches.
I'm talking about that match. Ama nimetaja timu nyingine.
Umesema most attended.
Ati kama kuna game inakuanga most attended.
Most attended.
Na hata sijamaliza niseme mashemeji.
Okay.
Ah. Bana wewe pia landa haraka haraka bana. Ah.
Kujeni muone basi mpya. Points Osborne Mana aende.
Rama basi.
We're facing a former analyst na anajua hii team, lakini sisi pia tunamjua.
Na nyinyi hamna analyst.
We don't care. We don't care. We are beating MCL hands down.
I remember the other time I called. I know they are scoring for fun, but they're also conceding.
We have to.
So we will beat them.
But you conceded. Did they concede ama they did not?
We will beat them.
They did concede but they won.
Na wali concede from a center back.
And then I told her, we are scoring for fun and we will outscore them, didn't we?
Yeah.
Two.
Did we outscore you?
But see, they outscored. But anyway, Fiona.
They have been very good customers.
Tuonane Sunday, Gusii, MCL must
Good customers. Kila season lazima tupewe zetu tatu. Good customers.
So now sahi goal yenye Gor iko nayo bado imeshinda point zao.
Is that a question? Toa hiyo question mark.
Okay, pole.
They are on 40 points.
Okay.
We have scored 44 points.
Alisema hivyo, so mimi I'm just following up. I'm just following up. Niye ndiye alisema.
Karibu win zetu karibu zinawapata.
Leo I'm nice, so I'm not going to say.
Rama, Yes.
Let me tell you, since 1985, yeah, we have played them like 40 what time? 42 times. We have beaten them 26 times.
Rama, go on.
Sawa. So, Rama pasi milioni. Kamera yako ndio ile. Nataka uongee na watu wako wa Ingwe. Sasa unajua points Points hizi zimekuwa reduced to 7 from 10.
Mashabiki milioni 8.
Unajua mimi one thing I know.
Na tena wanaenda kucheza mbele yetu. So inaweza kuwa 4.
Yeah, and one thing that One thing that I'm confident with is that you people have a chance.
That's true.
AFC Leopards have a chance because 7 points ati ni mingi sana.
Ni kidogo.
Because hata ukiangalia Gor Mahia, yes, Gor Mahia have been winning, lakini Unajua Blackie, nakonga na Blackie, shabiki wa AFC Leopards.
But they're struggling, they're fluking.
Blackie alisema Gor Mahia hawajui ball.
They're fumbling, fumbling.
They are fumbling, fumbling.
Wana fumble tu.
Kupakachi. Kupakachi. They are going to come to, so nataka uangalie ile kamera. Uongee na watu wako. Na najua Fabian Barthez Africa Tasia yuko, lakini waongeleshe tu.
Hata Ambani alisema mnabeba hii kitu.
Hata chairman wenu tulikuwa na interview naye akasema mnabeba hiki.
Na shemeji amesema amefanya dua.
You are winning the league.
Mnabeba.
Yeah. We are in 1998.
Ongelesha watu wako.
Eh bana, watu wangu FC Leopards Rama pass milioni Sunday kama kawaida. Mnajua tutafanya mambo yetu ya kwamba Sunday mida saa 10:15, lakini tufike uwanjani mapema tukate tiketi, tujae uwanjani. Jumapili tunaenda kumla alama zingine ngapi? 3. Kwa zile 7 zinabaki 4 inshallah. Na tunawaambia kama vile nawaambia kila siku, hatupoi wala hatuboi. Kukuche kusikuche, afe beki afe kipa. Hii ligi bado mzee. Hizi 7 tunaenda kuzipunguza mpaka zikuje 0, na watani wetu watakuja namba 2 tuje namba 1. Kwa Jumapili dhidi ya Kariobangi Sharks, 3 points important. Unakosaje kuona mpira biri? Bwana, mpira busunyasi usikose kuona huo.
Wala bin wala.
Umeelewa wewe kwanza?
Start.
Mimi nimekuelewa.
Ustadh.
Ati lala mtoto lala nisemezane na mamako. La mtoto lala nisemezane na mamako.
Lala mtoto lala, nisemezane na mama.
Ai.
Nimpige ntakacho tumpate mdogo wako lala.
Tutate mdogo wako.
Jumapili dhidi ya Kariobangi Sharks.
Wape wape ngezao.
Vidonge vyao wakimeza wakitema ni shauri
Hey!
Mtapata
yao.
Oh, tumemaliza ili show sasa tunafunga.
aroko.
Ni tumemaliza ili show na sasa tunafunga.
Watapata aroko.
Thank you, ladies and gentlemen.
By the first leg mlidraw, si ndio? Na Sharks. First leg walipiga draw 1-1.
Ya Sharks nakuwa na pointi namba 6 kwao.
Was a draw.
Si jambo la muhimu.
Ni kama yangu na Shabana.
Lakini unajua sasa
Aroko anakuaga, si kwa hizo tu.
Alikuwa anasema tu kwa watoto mnaweza pata ni aroko badala ya pointi 3.
Huyo mdogo wake.
Aroko, ha?
Huyo mdogo wake.
Lakini amekuwa na season poa.
Yaani anasema kwa hao unapobonga na mama.
Nimalize?
Maliza show.
Nifunge show.
Nafunga show.
Nifunge show. Ladies and gentlemen, thank you very much.
Funga show.
That was it from us. This was Africa. And if you like the content here, make sure you subscribe and hit that notification bell so that you notify you when you release our new content. Alafu kuna interview nyingine tulifanya mwachacha ni mbaya. Tulikuwa na mwenyekiti wa timu kubwa nchini, walikuwa wanasema hivyo, mwenyekiti wa timu kubwa nchini walisema wako na branch hadi America. AFC Leopards, Boniface Ambani. Kuna interview itatokea hapa, so make sure you check it. It's somewhere here. So just click that link there and then you get to watch the interview and share with your friends. Share the good news. Keep it Big Sports Africa for football update. It was me, your host, the advocate for the Slayer, Brian McGowan. See you on the next one.